Nataka niseme maneno ya broad based. Sisi ni watu tunajua tuko na mwelekeo, tuko na mpango, tuko na nia na tuko na penye tunaelekea na tumejipanga tukijua tunaelekea wapi. Niliona jana rafiki yangu, na unajua kama kuna mtu anafaa kuulizwa maswali, huyu mtu alipata kuwa naibu wa rais kivipi? Mimi ni mmoja wao wanafaa kuulizwa maswali na Wakenya. Na leo nataka nisimame hapa niombe Wakenya msamaha wenye wanaelewa ya kwamba ule Wamunyoro ni bipolar na ni mwenda wazimu. Kumpatia mwenda wazimu kama ule kuongoza nchi kuwa naibu wa rais hata kwa mwaka 2 ilikuwa makosa kubwa sana. Na naona kila siku anaongea, anaropoka, hata afikiri, hata atafuti kujua, afanye research. Hata kama wewe unataka kuwa opposition, sometimes unafanya research kwa yale mambo unasema. Huyu anaamkanga tu, anarogota kitu yote ya propaganda, anaropoka, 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 anaropoka. Lakini pia nataka niambie ndugu zangu walikuwa jana Nyandarua kwa mazishi, pia mumuelewe. Unajua kufukuza mtu mwenye alikuwa naibu wa rais anajipata ako kijijini nyumbani, pia kichwa inazidi kuharibika. Na pia mumuelewe, kwa sababu kuanzia aende nyumbani hajawahi kukutana na ile watu walifukuza yeye kwenda nyumbani. Ilikuwa mara ya kwanza jana walikutana. Ndio unaona alikubaliwa kuongea, kuongea hata akaimba. I wish alikuwa healed, kwa sababu ule jamaa tumuombee Mungu. Na mimi nashangaa Mama Dorcas, huyu mtu umwambie atafute sera. Akiamuka William Ruto, akitembea William Ruto, akiopoka William Ruto. Nafikiria akilala wewe ndio utatuambia Mrs. Dorcas kama anasemanga William Ruto usiku, kwa sababu ana agenda, ana sera, ana mipango, kazi yake William Ruto, William Ruto. Sasa jana niliona anaita Ichung'wah Kimani, leader of majority wa Kenya, tunamheshimu, ati kijana, ati vijana wadogo. Mimi nataka nikwambie wewe Wamunyoro, usitudharau na usidharau Kimani Ichung'wah. Ebu Kimani Ichung'wah kuanzia kwa kichwa mpaka kwa miguu na ujiangalie, enda kwa kioo ujiangalie kwanza, ujue ule ako sawa sana hata kwa maumbile. Je, akili? Unamuita ati kijana mdogo. Sasa wewe ukiita Ichung'wah kijana mdogo ama uite Sudi kijana mdogo, tuko na watoto wakubwa huko university, wengine wamemaliza. Unasema hapo hii vijana wamekaribu. Mimi nataka niseme hivi, na nataka ni encourage Ichung'wah na ile team wenye wako sober, fanyeni bidii. Baada ya William Ruto kuongoza hii nchi, nyinyi ndio mtaongoza, nyinyi ndio mtakuwa rais, nyinyi ndio mtakuwa manaibu wa rais. Huyu ni mtu mambo yake imekwisha. Huyu ni mtu ni kama scrap. Unajua scrap ikishatumika inaenda inachomwa tena itengenezewe ingine. So tunaweza ongea na watoto wake, lakini sio huyu, kwa sababu huyu ni wazimu na ni bipolar. Na mimi nataka niwaambie wewe Wamunyoro, please tafuta sera, tafuta mipango, kuwa na maneno unaweza ambia Wakenya wanasikia. Wewe sema kila siku William Ruto, saa 7 William Ruto, saa 10 William Ruto, usiku William Ruto, jioni Kindiki, sijui Kindiki Soprano, sijui ni wachana na Soprano wetu. Huyo Soprano ni mtu mwaminifu sana, ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mwenye heshima. Kuanzia huyo Soprano akuwe naibu wa rais, hata ukiona William Ruto rais wa Kenya amepata kupata nafasi ya kufanya kazi, kwa sababu wewe Wamunyoro ni kama kuoa bibi na wrong number kwa nyumba. Kila siku ukitaka kufanya kitu nge, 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 ni kama inzi ama ni kama nini napiga kelele kwa masikio. So tunataka tukwambie please, tafuta sera zako na kina Kalonzo na hiyo timu yako, mtengeneze sera. Wachana na hii team hii ya broad based hii. Nasikia jana unaingilia speaker, sijui alifanya nini. Sijui unaingilia nani, sijui alifanya nini. Na wacha nikuambie wewe Wamunyoro mapema, so unanijua. Hii kura tutakushinda na hiyo timu yako asubuhi saa 11 asubuhi mapema.
Hiyo watu wote unaona hata wamekaa hapa. Hiyo kura hata isipojaa tutajaza. Na tutajaza kwa hii makura iko hii dunia. So don't waste your time. Kwani wewe unaona William Ruto ako na mimba? Kama Kibaki aliweza kuchaguliwa mara ya pili, Uhuru akachaguliwa mara ya pili, kwani wewe umeona huyu wako aje? Wewe ni mtu kumbafu, tutakusafirisha mapema uende nyumbani na utatusahau na utasahau inji na utaongoza hata cattle dip. Mara unaambia William, oh ndugu yangu, kuja nyumbani. Na hata William anatukoseanga sana. Huyu mtu alituhangaisha ya kutosha. Halafu hata baada ya William Ruto kuwa rais, alienda bado kwa sababu ya heshima mpaka Ichaweri kwenda kumtafuta huyu, anasema ni ndugu yake. Lakini mimi najua kupima watu. Ule mtu roho yake ni mbaya. Na nilikuwa nimesema sitaongea kuhusu kwa Kenyatta tena. Lakini nitasema. Nataka niwaulize hata nyinyi mko kwa hii mazishi. Kama wewe ni mzee, uko bibi wanne, four wives. Si lazima hata huyu Uhuru ni kijana ya bibi mdogo. Bibi wa kwanza alienda wapi na watoto wake? Walimaliza hata wale familia yao mapema, ndio huyu kitinda mimba akabaki. Hiyo ni maswali unataka na ujiulize kama zini, kama Mkenya. Ujiulize, mbona wewe kama wewe ni mtu shujaa uko na bibi wanne? Watoto wa yule bibi wengine wote walienda hapo, ndio bibi ya mwisho watoto wanaonekana. Sisi tunataka tukwambie Uhuru, tunakuheshimu, enda retire, enda ufanye gym, naona mwili inakusumbua, wacha ku waste time na kuhangaika na siasa, haiwezi kukusaidia. Wakati yako iliisha, tulia. Ya mwisho, muwache kusukuma watu wa mlima na kusema ati watu wetu. Riggy G akienda mahali anaongea Kikuyu. Uhuru unaenda mahali unaongea Kikuyu. Please, heshimu wa Kikuyu, heshimu watu wa mlima. Hawa ni watu wako pembe zote za Kenya. Kama kuna watu hawafai kuongelewa, kusemekana mambo ya ukabila, ni watu wa mlima. Kwa sababu hapa tukiwa hapa, watu wa mlima wako. Ukienda Lodwar wako, ukienda Bungoma wako, ukienda Mombasa wako, across the country. Hawa watu wanatakana waitwe constituency ya Kenya. Wacha kusukuma watu wetu ati watu wa mlima. Na mimi nataka niambie nyinyi watu wa mlima, msidanganyike. Ule wakati Uhuru alikuwa kwa serikali, ni kazi gani alifanya yenye William afanye sahihi kwa mlima? Wakati huyo Wamunyoro alikuwa kwa serikali kwa mwaka 2, utuoneshe toilet alijenga kando akiwa mlima. Toilet peke yake alijenga, leo aenda azindue aseme nikiwa naibu wa rais nilifanya hii na hii. Nyinyi watu wa mlima nataka niwaombe na mnisikize. Wa viongozi wenu, they are selfish. Ni watu wa kujitakia na kuwatumia kwa njia mbaya. Tuungane na Kenya ingine yote, tushike huyu hustler anaunganisha Kenya mzima, tusukume Kenya iende mbele na tukae pamoja. Na mimi nataka niombe Wakenya, watu wa mlima ni watu wa Kenya, ni watu wa bidii, ni wanabiashara, wako kila mahali kwa pembe zote za Kenya. Msichukue viongozi hao wao wenda wazimu, muongeze ikiwa watu wa mlima. Sisi tumekaa na watu wa mlima, tunafanya nao biashara, tunaishi nao. Hata ukikuja hapa Eldoret, hawa ndio wamefunza Wakalenjin biashara. So msituletee hiyo ukumbavu yenu ati sisi watu ya mlima. Msisukume watu wa mlima kwa kona. Watu wa mlima ni Wakenya. Na hiyo tu nilikuwa nataka niseme. Na wewe Wamunyoro, please, Mr. Dorcas, tuliza boli. Utaona maneno hujayaona siku ingine. Wewe unafikiri sisi ni wajinga? Hata wakiniwachia mimi nyinyi peke yangu, nitawanyorosha nyinyi wote mbaya sana, kwa sababu nyinyi ni watu bure. Magege, yani kakaluwa nyu, ene Kamuget. Karibu.